Vitambulisho na zaidi tunakuja kwenye vitambulisho. Ukienda kwa sheha unaambiwa kwanza cheti chako kiko wapi? Unapeleka cheti. Unaambiwa cheti chako, ukifika kule utaambiwa cheti chako hichi feki kwenye vitambulisho. Kwa wale walionavyo wanaambiwa hivi vyeti feki. Sasa nitakipata vipi? Unaomba rudi kunakotolewa vyeti. Ukienda kule pia unapewa uthibitisho kama hichi cheti ni feki. Nazungumza hayo kwa ushahidi ambaye na mimi ni mwathirika. Mimi na ndugu yangu alikuwa anasafiri anataka pasipoti, anayo lakini anaenda kubadilisha tu. Kufika kule, kufika migration akaambiwa cheti chako feki. Kufika cheti chako feki ikabidi turudi kule, rudi kwenye vyeti. Kufika kule hapa akaambiwa vyeti ni feki. Sasa nifanye nini? Akaambiwa kama wewe kweli umezaliwa wapi? Nimezaliwa Malindi. Malindi wapi? Unguja. Sasa kama kweli umezaliwa Malindi, tunataka uende kwa sheha wako wa Malindi athibitishe kama wewe kweli umezaliwa Malindi. Halafu ukitoka hapo unakuja nacho, unakwenda skuli uliosoma, kama umesoma hapa Unguja, uthibitishe kama kweli umesoma skuli ya Unguja. Ukitoka hapo unakwenda nacho kwa mkuu wa wilaya, yani unapita kwa mkuu wa wilaya. Tukafanya ile, tukatoka tukaenda zetu kwa sheha. Sheha wa Malindi akatuambia, mimi hapa nimehamia na miaka 30, lakini itabidi muje kesho nitaita wazee wa barza ili wathibitishe kama ni kweli nimezaliwa hapa. Haya, tukaenda skuli kule Hurumzi, tunafika skuli inajengwa, tukaambiwa skuli iko Vikokotoni. Ukaenda Vikokotoni ukaambiwa, mwalimu mkuu akatuambia rudini tena Hurumzi, mafaili yako kule kule. Tukaenda Hurumzi kukuta uthibitisho huko, tukapewa barua, tukaambiwa turudi kwa mwalimu mkuu tutisaini, tukatia saini. Tukarudi sasa kwa nani? Kwa sheha siku ya pili. Kufika sheha siku ya pili, wazee wa barza wako. Kufika pale yule sheha akazungumza, akamwambia hawa ndio walikuja jana, wametaka uthibitisho kama kweli wamezaliwa Malindi. Kaambia wewe ndo dada, mimi ni dada. Tupe maelezo. Kaambia sie sote tumezaliwa Malindi, tumezaliwa Kimchataa. Na baba yetu sie ni maarufu. Kwa hapa Malindi hakuna somjua. Babako anaitwa nani? Tukamwambia baba yetu sie ni Ali Juma, lakini maarufu akiitwa Alnaji. Kuna mmoja akasema basi hawa watoto tunawajua, tumewalea sisi wenyewe na baba yao ndio aliyotufundisha kuvua. Ikabidi pale tukapewa barua ya sheha.
Ya sheha.
Lakini sasa tunapewa barua ya sheha, sheha yeye mwenyewe anamuuliza mzee wa barza, je, hizi sura zimefanana na mzee wao? Lakini tushapewa barua ile, tukatoka tukaenda nayo kule kule kunakotakiwa. Tukaambiwa sasa hii barua mshaileta, itabidi sasa hao wazee murudi tena, wazee watie tena saini, kila mmoja saini yake. Tukarudi tena. Kurudi tena akasema sasa hivi hatuwezi kufanya jambo hili maanake tuna shughuli nyingi.